بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الأذان. Leo بإذن الباري تبارك وتعالى tunamalizia mlango wa 186 min hadha alkitab, mlango unaozungumzia fadhila za adhana. Tumesaliwa na takriban hadithi nne kuanzia hadithi ya 1038. Qala an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: idha sami'tum an-nidaa faqulu kama yaqulu al-mu'adhdhin. Muttafaqun alayh. Hadithi yani pokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, huwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, idha sami'tum an-nidaa, mtakaposikia wito, bimaana adhana, an-nidaa ila salah. Idha sami'tum an-nidaa, mtakaposikia wito wa sala au mtakaposikia adhana, faqulu kama yaqulu almuadhdhinu, semeni kama anavyosema mwenye kuadhini. Haya ni mafundisho ya kuitikia adhana, na zimetangulia baadhi ya hadithi zenye mafundisho mfano wa haya, na tukaona kwamba sehemu ya tofauti ni pale anaposema almuadhdhin hayya ala sala au hayya ala alfalah. Hapo tunaitikia kwa kusema la haula wala quwwata illa billah. Ama baqiyatul alfadh katika maeneo mengine tunasema mfano wa vile anavyosema kama tulivyoona. Qala an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: man qala hina yasma'u an-nidaa اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. رواه البخاري. حديث يعني بوكي الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث جابر رضي الله عنه كوى متومي عليه الصلاة والسلام amesema, man qala hina yasma'u nida, yoyote atakayesema wakati anasikia adhana, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma. Taban hii inakuja baada al-adhan, wakati inaadhiniwa unasema mfano vile anavyosema muadhini, na mwisho unamalizia na hii dua, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima. Allahumma, ewe Allah, rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, Mola wa huu wito uliyotimia, na taban wito wa sala umetimia, wasalati alqaima, na sala inayokwenda kusimama, hiyo tunayokwenda kuisali. Ndio mwenye maelekezo hayo na ndiye mwenye amri hiyo. Ati Muhammadan alwasilata walfadila, tunakuomba umpe Muhammad wasila na fadila. Na tumeona alwasila, Mtume alayhi salatu wasalam ametueleza maana ya wasila. Tukaona alwasila ni manzila fil janna, ni nafasi ya juu peponi, inampasa mtu mmoja tu huyo, na anayetarajiwa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa maneno yake hadithi ya 1037, thumma salu Allah li alwasila fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana hu. Kwa hiyo Mtume ametueleza maana ya alwasila kuwa ni nafasi peponi. Ati Muhammadan alwasilata walfadila, mpe Mtume Muhammad hiyo daraja ya wasila na fadila umpe. Wab'athuhu maqaman mahmuda, na umfufue kwa nafasi ya kuhimidiwa na kusifiwa, alladhi wa'adta, ambayo ni muahidi.
Taban al-maqamu al-mahmud wanasema ni ile makamu ya shafaa ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ataisimama kumuomba Allah wa hukumu waja. Walqissa hadhihi maarufa kwamba siku ya Kiyama watu watafuata mitume kadhaa wamuombe Allah ili awafanyie hisabu waja wake. Mitume takriban wale ulul azmi wote watakataa, mwisho ataenda kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aseme ana laha, mimi ndiyo mwenye nafasi hiyo. Ataenda mbele ya Allah, atasujudu, ataambiwa ewe Muhammad, inua kichwa chako, omba, utapewa, wa hakadha. Kwa hiyo atamuomba Allah wahukumu waja wake, na hii inaitwa ash-shafa'atul uzma. Na taban Mtume alayhi salatu wassalam anasema kila mtume kapewa nafasi ya jambo kubwa aombe na atapewa. Yeye akasema langu mimi nimelichelewesha siku ya Kiyama, na muradi ni hii shafaa ambayo atawaombea watu wote. Sasa hii si kwa ajili ya umma wake peke yake, bali ni kwa ajili ya watu wote, na hii inaonyesha kwamba yeye kweli ni sayyidu waladi Adam sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anasema hii ndiyo maana ya al-maqamu al-mahmud ambayo imeahidiwa na Allah azza wa jalla. Qala alayhi salatu wassalam, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyama, yani man qala hadha al-kalam, yoyote atakayesema haya maneno, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyama, itamhalalikia shafaa yangu siku ya kiyama, itamhalalikia maombi yangu siku ya kiyama, bimaana ataingia katika wale ambao nitawaombea siku ya kiyama. Taban hadithi hii inahimiza juu ya dua hii baada al-adhan, lakini kadhalika hadithi inaeleza fadhila na malipo ya yule ambaye atasoma hii dua baada ya kusikia al-adhan. Na hii ni miongoni mwa dua tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwisho wa mlango huu tutatoa khulasa ya zile dua ambazo Mtume alayhi salatu wasallam ametufundisha kwa munasaba wa al-adhan. قال عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من قال حين يسمع المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا غفر له ذنبه. رواه مسلم. حديث يعني بكى الإمام مسلم في صحيحه من حديث سعد ابن أبي وقاص radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa amesema, yani Mtume amesema, man qala hina yasma'u almuadhdhina, yoyote atakayesema pale anapomsikia muadhini, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, nashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kuwa Muhammad ni mja wake na mtume wake. Akaendelea kwa kusema raditu billahi rabba, nimeridhia Allah kuwa mola wangu mlezi au ndiye mola wangu mlezi, wa bi Muhammadin rasula, na Muhammad kuwa ni mtume, wa bilislami dina, na Uislamu kuwa ndio dini ya sawa na ndio dini yangu. Atakayesema haya, fadhila anazopata na thawabu alizoahidiwa, ghufira lahu dhanbuhu, atasamehewa madhambi yake. Taban hadithi hii pia inatufundisha dhikri nyingine ya kusema baada al-adhan, na katika fadhila za dhikri hiyo ni kusamehewa madhambi, na tumeeleza fi ghairi ma marra kwamba mfano wa hadithi hizi madhambi yanayokusudiwa kusamehewa hapa ni saghairu dhunub, ni madhambi madogo. Na taban au takriban kila khairi ambayo Muislamu anaifanya inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi kwa namna moja au namna nyingine. Hii ni kwa mujibu wa maneno ya Allah azza wa jalla, innal hasanati yudhhibna sayyiat. Aidan maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, watbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Kwa takriban kila khairi unayofanya, ziko zile ambazo zimetajwa moja kwa moja, lakini umuman kila khairi unayofanya inakuwa ni sababu ya kukuondoshea baadhi ya madhambi na kusamehewa madhambi, lakini pia kuinuliwa daraja inda Allah azza wa jalla. Alhadithu al-akhir fi al-bab qala an Anas radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في صحيح الجامع. حديث يعني بكي الإمام أبو داود كتك السنن yake pamoja na الإمام الترمذي Na ameihasanisha kama ambavyo Sheikh Al-Albani ameisahihisha, min hadithi Anas radhiyallahu anhu wa huwa Anas ibn Malik, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ad-du'a dua anaiomba mja, la yuraddu baina al-adhan wal iqama, hairudishwi kama itaombwa baina ya adhana na iqama. Taban hadithi hii umuman inahimiza juu ya ad-du'a wakati huu baina al-adhan wal iqama, ukiachilia mbali zile dua tulizofundishwa zisemwe baada al-adhan, lakini aidan baina al-adhan wal iqama ni kipindi ambacho unaweza kuomba dua yoyote, uachilia mbali hizi za adhkar baada al-adhan, hizo zinabaki kwa nafasi yake, lakini hata kama una kingine unataka kuomba, huu muda ni miongoni mwa nyakati ambazo ni hot katika kujibiwa ad-dua baina al-adhan wal iqama. Mara nyingi kunakuwa na kipindi kifupi tu, dakika 10, robo saa. Kwa hiyo kipindi hicho ni fursa ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kumwomba Allah Azza wa Jalla. Ni katika nyakati ambazo ni min awqati al-ijaba. Na taban Mtume alayhi salatu wassalam ametutajia nyakati kadhaa ambazo ni nyakati zinazotarajiwa kuwa kuna wepesi katika kujibiwa ad-dua. Miongoni mwa hizo ni jawful layl, usiku wa mwisho, ni katika nyakati nyeti kadhalika, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Allah Azza wa Jalla anateremka kila usiku wa mwisho mpaka mbingu ya kwanza, anawaita waja wake kwa kusema, nani anayeniita nimuitikie, nani anayeniomba nimpe, nani anayetaka msamaha nimsamehe. Ila wengi wakati huo wanakuwa wamelala, lakini ni wakati ambao dua ni rahisi kupokelewa. Na inaeleza kwamba Nabiiullah Yaqub pale watoto wake walipobaini kuwa kosa lao limejulikana na wakawa tayari kutubia, walimwambia qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, baba kweli tumekosea, tuombee msamaha. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, akamwambia nitaombea msamaha kwa Allah. Inaeleza kwamba alikuwa anasubiri usiku wa mwisho ndio awaombee msamaha, wa ila ilikuwa anaweza kuombea wakati ule ule kwamba Allah wasamehe, lakini aliwaambia sawfa astaghfiru lakum rabbi. Wamesema baadhi ya ahlul ilmi alikuwa anasubiri waqtul ijaba. Aidan miongoni mwa nyakati ni unapokuwa ndani ya sala, hasa pale unaposujudu. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Na watu sijui imekuwaje wanafanya ile sijida ya mwisho ndio ya kuomba dua. Sijui ameambiwa na nani kwamba ya kwanza, ya pili, ya tatu dua haikubaliwi. Kwa hiyo watu wanasubiri sijida ya mwisho ndio unaona inakuwa ndefu. Hata ukiwa imamu ushainuka Allahu Akbar, inawezekana ukaona kwa mbali baadhi ya vichwa bado vimesujudu, dakika mbili mtu bado kang'ang'ania chini, anasubiri nini? Ukiomba dua. Hii dua ipo kuanzia sijida ya kwanza, na huenda kuhusisha ile sijida ya mwisho ukaifanya ndiyo ya dua kwa kudumu hivyo, hili linaweza likawa kosa jingine, kwamba rakaa ya kwanza wewe sio ya dua kwenye sijida, rakaa ya pili, ya tatu, labda ya nne, tena sijida ya mwisho umefanya ndio maalum kwa ajili ya dua. Hii takhsis ni kuhusisha bila ya mukhassis, yani takhsisu bila mukhassis, na ibada ambayo haijahusishwa kuihusisha ni kuitoa katika utaratibu. Kwa hiyo almuhim, sijida yote unaweza ukaomba dua, usijiwekee utaratibu kwanza mimi ya kwanza tu, ya pili siombe, au mimi ya mwisho tu, ya katikati siombe. Inaweza ikatokea hivyo, lakini isiwe ndio utaratibu wako wa kudumu. Ala kulli hal, yani kwenye sijida ukiwa ndani ya sala ni katika nyakati au sehemu ambazo dua ni wepesi kujibiwa. Aidan يوم الجمعة baada salati al-asr, siku ya Ijumaa baada ya sala al-asiri, kabla ya kuzama kwa jua, saa moja kabla ya kuzama kwa jua. Amesema Mtume alayhi salatu wasalam, inna fil jum'a la sa'a la yuwafiquha 'abdun muslim wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah fihi shay'an illa atah, au kama qala alayhi salatu wasalam, kwamba siku ya Ijumaa kuna muda Muislamu akiupatia muda huo anachoomba atapewa na Allah azza wa jalla. Na imekuja katika hadithi nyingine Mtume amesema siku ya Ijumaa ni masaa 12.
Itafuteni ile saa ya kujibiwa kwenye saa ya mwisho katika hizo 12. Na taban hadithi hii inatatua ule mzozo uliopo baina wanazuoni kwamba hiyo saa ya kujibiwa yaumul jumaa ni saa gani, kwa sababu wapo waliosema ni kuanzia khatibu anapopanda juu ya mimbar mpaka atoe salamu, hapo ndo saatul istijaba hiyo. Na wengine wakasema baada al-asr mpaka kuzama kwa jua. Kati ya kauli nyingi hizi mbili ndio kidogo zinavutana kwenye hoja, lakini hii ya pili ya baada al-asri ndio iko karibu na usahihi. Ala kulli hal, kila wakati ni wakati wa kumwomba Allah azza wa jalla. Allah hajatuwekea muda maalum, lakini hizi ni nyakati zile ambazo milango imefunguliwa zaidi, wa ila hakuna kizuizi kumwomba Allah azza wa jalla muda wowote. Ad-du'a la yuraddu baina al-adhani wal-iqama, dua haikataliwi inayoombwa baina ya adhana na iqama. Tayib, linaweza likaja swali, mbona mimi navizia vizia hizi nyakati na sijibiwi? Nishaomba sana tu baina al-adhan wal iqama, alafu hamna kitu. Nishaomba tu yaumul jumaa sana vya kutosha, hamna kitu. Taban kuna vitu kadhaa vya kuzingatia. Jambo la kwanza ni kuzingatia maelekezo yale ya kuzingatiwa kwenye dua, kwamba lazima ufanye hivi, uanze hivi, umalize hivi. Hii ni kitu cha muhimu sana. Sababu mara nyingine inawezekana unaomba kumbe unakosea katika hiyo dua yako. Kwa hiyo masharti na adabu ni kitu cha kuzingatia. Mara nyingine hatuna haribu kwa kuwa tunakosea katika adabu na masharti. Aidha, jambo la pili, Allah azza wa jalla ana namna kadhaa za kumjibu mja wake anapomuomba. Inawezekana unaomba kitu ukapewa kile ulichoomba, inawezekana usipewe ulichoomba ukapewa kingine, au ukaepushwa na balaa fulani ambalo lilikuwa likusibu, au usipate hili wala usipate lile, lakini ukalipwa siku ya kiyama kwa hiyo dua, kwa sababu dua wa ibada, dua kwa ujumla ni ibada. Ndio maana Muislam hatakiwi kuchoka kuomba, wala yastajilu alijaba, wala asifanye haraka kujibiwa kwamba nimeomba nimeomba lakini hamna kitu naacha. Hapana. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yaghdabu yus'al. Mara nyingine Allah anakutakia kheri, ile kumlilia ni kheri kwako na anapenda ufanye hivyo. Kwa hiyo labda anakuchelewesha kwa sababu ukijibiwa wewe utaacha kuomba, utaufunga huo mlango wa ibada. Kwa hiyo endelea kumuomba hata kama unaona unachoomba hakitokei, huenda Allah anakukusanyia khairi za hizo dua atakulipa يوم القيامة. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kwa hiyo usifanye kiburi kwenye dua, endelea kumuomba Allah azza wa jalla, zingatia adabu, masharti, endelea kumuomba hata lile unaliomba kama unaona halitokei, huenda Allah kupitia dua hii anakuepusha na majanga mengine au anakuandalia malipo makubwa يوم القيامة. Tayib, Dhakara Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, tunahitimisha haya maneno kwenye mlango huu wa fadlul adhan ili tuingie mlango unaofuata. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala amesema kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad kuwa Mtume alayhi salatu wassalam katika miongozo yake ametufundisha namna kadhaa kwenye dhikr wakati wa adhana na baada ya adhana. Akaeleza kwamba ametufundisha takriban namna tano. Namna ya kwanza ni kuitikia muadhini mwenyewe, Allahu akbar Allahu akbar, na wewe unaitikia Allahu akbar Allahu akbar kama tulivyoona, isipokuwa kwenye hayya ala salah hayya ala falah, hapo unaitikia kwa kusema la haula wala quwwata illa billah. Hii ni aina ya kwanza ambayo ni maalum, Hii ni dhikr waqt al-adhan. Aidha nyingine aliyotufundisha Mtume alayhi salatu wassalam kama tulivyoona kwenye hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas, ni mtu aseme wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Na tumeona fadhila zake, atakayesema haya anasamehewa madhambi yake. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Aidha ametufundisha Mtume alayhi salatu wasalam tumsalie baada al-adhan. Baada ya kuitikia adhana ametufundisha tumsalie. Tumeona kwenye hadithi ya ngapi? 1037, idha sami'tum an-nida faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya, thumma sallu alayya. Kwa hiyo katika dhikri pia baada sala, yani baada al-adhan, ni pamoja na kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam. Na swala iliyokamilika zaidi ni salatu al-ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Aidan katika dhikri tulizofundishwa baada al-adhan ni pamoja na hii ya kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam. Aina nyingine, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, ambayo tumeiona kwenye hadithi ya Jabir ibn Abdullah, was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila. Na hii imekuwa dua maarufu, wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. طبعا imekuja kwenye baadhi ya riwaya innaka la tukhlifu al-mi'ad, lakini wapo walioidhofisha hii ziada na wengine wameihasanisha, wanaikubali hiyo nyongeza ya innaka la tukhlifu al-mi'ad, japo riwaya tuliyodurusi sisi kwenye Sahihu al-Bukhari haina hiyo ziada, imeishia wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. طيب, aina nyingine ya dua baada al-adhan ni dua ile ya ujumla, mtu kujiombea yeye mwenyewe khairi anazozitaka na kumwomba Allah azza wa jalla katika fadhila zake. Na imekuja kwenye baadhi ya hadithi kwamba mnaposikia adhana semeni kama mnavyosema, na muadhini anapomaliza fasal tuta, muombe Allah kile unachotaka utapewa. Hii ni kama vile kufungua mlango mwingine wa dua, kama tulivyoona dua la yuraddu baina al-adhan wal iqama. Kwa hiyo inawezekana baada ya hizi adhkari, na ukisoma moja peke yake inatosha. Inafaa kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kujiombea wewe mwenyewe. Ala kulli hal, zimetajwa hapa hizi dua ambazo tumeziashiria, ikiwa ni pamoja na kumswalia Mtume na hii ya raditu billahi rabba na allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma. Kwa hiyo yoyote ambayo mtu itatayassar kwake anaweza kuomba baada al-adhan. Qala babu fadli salawat. Tuhamie kwenye mlango wa 187 tupate walau hadithi moja mbili. Qala Allah Ta'ala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Suratul Ankabut aya ya 45 ndio aya ambayo ametanguliza Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu, babu fadli salawati, mlango unaozungumzia fadhila za sala. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hii ni aya ambayo inataja fadhila kubwa zilizopo kwenye as-sala. Inna salata, hakika sala, yani swala iliyokamilika katika nguzo zake, masharti yake na adabu zake, tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Swala hii inamkanya mtu kufanya machafu na mabaya. Alfahsha ma qabuha min al-a'mal, wanasema fahsha ni matendo machafu. Wal munkar, munkar ni matendo yasiyotambulika kisheria, yanayokwenda kinyume na sheria, yanayopingwa na sheria. Haya ndio yanaitwa almunkar. Kwa hiyo mwenye kuswali swala yake kama imetimia, inamuadabisha kumweka mbali na machafu na kumweka mbali na mabaya. Na wanasema yule ambaye anaswali lakini swala yake haimuadabishi adabu hii, anatakiwa aikague zaidi swala yake, huenda kuna sehemu haijakaa sawa, sababu katika matunda makubwa ya swala yaliyotajwa ndani ya Qur-an ni kumkanya mtu na machafu na mabaya. Kwa hiyo kama unaswali khamsa salawat lakini swala yako haijakubadilisha katika mlango huu wa machafu na mabaya, unaendelea vile vile, basi hiyo swala ni ya kutazama vizuri, huenda ina viraka viraka vingi. Ndio maana imekuja kwenye hadithi aliyopokea Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa mtume alayhi salatu wasalam, ameleta mashtaka akasema, ya Rasulullah, inna fulanan yusalli bil-layl, ewe mtume wa Allah, kuna bwana fulani yeye anaswali usiku, fa idha asbah sariq, hii sijui imekaje kaje, lakini asubuhi anakuwa mwizi. Watu wanaibaga usiku eh? Huyu alikuwa anaiba asubuhi.
Qala, akasema alayhi salatu wassalam, innahu sayanhahu ma taqul, kama kweli anaswali hii swala itakuja kumkataza kwenye huu wizi. Kama anaswali, as-salatu tanha anil fahshai wal munkar, kwa hiyo swala itakuja kumkomesha huko. Na taban haya ni katika matunda ya sala, lakini pia ili uitathmini swala yako kwamba ndio au sio. Yani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapoingia kwenye swala ndo anaenjoy. Yani katika sehemu zake za burudani ilikuwa ni pamoja na anapoingia ndani ya swala. Na ilikuwa anapofika muda wa iqama anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, Bilal iqimu swala ili tuingie kwenye starehe yetu. Na kweli mashallah Mtume alikuwa anapata huduu na tumanina na utulivu akiwa ndani ya swala, kwa sababu anazungumza na Allah azza wa jalla moja kwa moja. Lakini wengi wetu swala zetu sisi twaswali tu kwa kuwa ni faradhi, yani isqatul wajib ile inaitwa, unaswali ili uondoshe ule wajib wa swala. Lakini wengi hatupati ladha kwenye swala, yani zaidi ya kuwa imamu akirefusha kidogo kero. Yani kama swala ya Isha labda tumezoea tunapigwa dakika 7, siku imamu akitupiga dakika 14 mfano kwenye swalatul Isha, kamati inakaa baada ya swala. Jamani, imekuwaje leo, mbona swala ndefu namna hii? Tumuite imamu, haitwe imamu. Imamu, unajua kuna wazee hapa. Na Mtume alayhi salatu wassalam amesema kabisa, mmoja wenu anaposwalisha apunguze swala. Nyuma yake kuna wazee, kuna wagonjwa na kuna watu wenye dharura mbalimbali. Kwa hiyo usitufitinishe imamu na ibada zetu. Sasa robo saa ndo ya kumuita imamu kwamba karefusha kwenye swala, na huyo Mtume alikusudia hivyo kwamba upunguze kiasi hicho ambacho kamati wanataka. Na hao watu wanaokulalamikia kwamba wameswalisha robo saa watasimama na wewe nje ya msikiti nusu saa, mkiwa mnalumbana tu, umerefusha umerefusha, na pale wako vizuri, miguu haiwaumi, lakini wakiingia ndani ya swala robo saa inakuwa mtihani. Hii huenda watu wanakosa tu ile ladha ndani ya swala, sababu hatuswali kwa khushu' na moyo uliohudhuria na kuitia ile swala kwenye akili. Nasallallahu salama. Japo hii ni jihadi nyingine, yani kuswali mpaka kufikia wakati unapata ladha kwenye swala, hii ni shughuli nyingine. Anasema mmoja katika wanazuoni, nimepambana na swala miaka 20 ndio nikaanza kupata ladha ya swala. Yani na ili upate ladha ya swala kuna vitu unatakiwa utasawar yani. Na katika vitu vikubwa ni ile kuvuta picha kwamba umesimama mbele ya Allah, unazungumza na Allah azza wa jalla moja kwa moja. Na amesema Mtume alayhi salatu wassalam, Allah amesema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini wa li abdi ma sa'al, mimi nimeigawa sala kati yangu na mja wangu nusu mbili, na mja nitampa kile anachoomba. Ndio maana hata kwenye suratul Fatiha Allah anakuitikia unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema mja wangu amenihimidi, wahakadha mpaka unaimaliza suratul Fatiha. Kwa hiyo ukileta ile taswira kwamba anta lana amama rabbik, uko mbele ya Mola wako, taban utasimama kwa adabu, utasimama kwa khushu', na kadri unavyoendelea kuzingatia itafika wakati kweli swala kwako itakuwa ni starehe na wala sio kero. Mmoja katika wema aliyotangulia tunakijua kisa chake, aliumwa na mguu, akatakiwa akatwe ule mguu. Akaambiwa moja kati ya mawili, hapa njia sisi ya kukutia ganzi, wewe tunatakiwa tukupe pombe unywe kidogo ulewe, hiyo akili ikiruka tutakukata vizuri mguu, ndio ganzi yetu, yani ganzi yetu ni pombe, au uamue ukatwe mguu bila ya ganzi. Akasema kwa pombe hapa hanywi mtu, ila nitakachoomba mimi nitaingia kwenye sala. Aliwaambia sijui nikikata hiatu au vipi, yani almuhimu nikiwa ndani ya swala mnikate mguu, hapo sitohisi kabisa kama nakatwa mguu. Kweli akaswali, wakati yuko kwenye swala akakatwa mguu, hajapiga kelele hata kidogo. Na kweli kama vile alikuwa hana habari, kwa sababu akili yake ilishahama kwamba sasa niko kwenye ibada, nazungumza na Mola wangu, yeye anaangalia tu hicho. Wakamkata mguu akamaliza vizuri kabisa. Inawezekana sisi hatujafikia huko. So kikipita hata kisimizi umeinua mguu, na mara nyingine inawezekana kelele huko ndani ya swala, yani kamepita kamende tu. Ala kulli hal, kadri unavyopata ladha ya swala ndo ile athari ya swala inakuingia zaidi na zaidi. Wa hakadha inna salata tanha anil fahshai Wal munkar, hakika sala inamkataza mtu machafu na maovu. Taban leo tutosheke tu na hii aya katika utangulizi wa mlango huu. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza kuzidurusu hadithi zilizopo chini ya mlango huu. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.